Isipokuwa ikiwa mtu hataki yeye mwenyewe kuelewa, basi huwezi kuwa na nguvu juu yake. Lakini tuna jukumu la kubainisha kwa nini twalingania katika hii da'wa, ad-da'watu salafiyya, au tuulize huu salafi nini. Sasa mwanzo usikilize Muislamu, huu salafi ni kitu gani, kisha baada ya hapo ndio uhukumu kuwa ni sawa au si sawa. Sababu wako watu wengi katika mujtamaa wetu ambao Masha Allah hupenda kuhukumu haraka sana wakati hajafahamu kile anachokihukumu ni kitu gani. Wengi sana. Kwa hiyo usihukumu ili jambo mpaka ulifahamu mwanzo ni jambo gani, kisha baada ya hapo angalia lafaa kupingwa ama kuungwa mkono. Ad-da'watu as-salafiyyatu hiya ad-da'watu ila ma ba'atha Allah bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Da'wa salafiyya ni ulinganizi unaolingania katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza nayo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika yale ambayo Allah amemtumiliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam nayo min tauhidillahi ta'ala wal ikhlas lahu, jambo la tauhid, kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na kadhalika kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal, wa tarki al-ishraki bihi, na kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu huu ndio msingi wa da'wa ya mitume wote, at-tauhid, kuwalingania watu katika kumwabudu Allah wasimshirikishe na chochote. وهي الدعوة إلى التمسك بما جاء في الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة من الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان. دعوة سلفية ni ulinganizi wa kuwalingania watu kushikamana na yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia katika masahaba na tabi'in ambao walikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, bimaana walikutana na masahaba, wanafunzi wa masahaba, na wale waliokuja baada yao na kuwafuata kwa wema. Kwa hii da'wa yalingania watu kushikamana na Qur'an na Sunna na ufahamu wa hawa wema waliotutangulia. Sidhani mpaka hapa nilipofikia kuna Muislamu ambaye wafahamu vizuri dini yake aweza kupinga lolote hapa. Hakuna mtu aweza kupinga kuwa Muislamu atakikana aifuate Qur'an, aifuate Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tatizo liko hapa katika kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wao wale masahaba wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana fikra zake, lakini kiusawa, rahamkallah, kiusawa, ikiwa itakuwa kila mmoja wetu afikiriavyo yeye ndio ataka kufasiri kitabu cha Allah ama kufasiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakhtalifiana sana. Lakini tukisema kuwa je, hii Qur'ani na Sunna walifunzwa nani masahaba? Je, wao walielewa vipi? Na uelewa wao sio kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kujulikana, la, kimeandikwa katika vitabu, kipo, turathi zao zipo mpaka leo. Kwa hivyo si jambo ambalo haliwezekani. Tukikubaliana kuwa sote tufahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wao wale, Muonaji Waislamu sio kwa kitu kimoja, hawatakhtalifiana katika kufahamu Qur'an na Sunna.